Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa nafasi nyingine ya kukusanyika tena mahala hapa ili kuweza kushiriki katika neno lako. Tunaomba ukaifungue mioyo yetu tuweze kukusikiliza wewe, tusikie lile ambalo unazungumza nasi asubuhi ya leo. Tunashukuru pia kwa kutulinda na kututunza mpaka asubuhi ya leo tumeamka vyema, sio kwa nguvu zetu wala yale mema tuliyofanya, bali ni kwa neema na rehema zako. Na tunapoenda kushiriki neno lako, endelea kuwa pamoja nasi. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi sana ningependa tuangalie nini maana sahihi ya toba. Tunataka kujifunza maana sahihi ya toba. Mara nyingi tunakuwa tunajua kwamba toba ni ule uwezo wa kuja mbele za Mungu na kuziungama dhambi zetu na kumuomba Mungu msamaha au kwa yale maovu ambayo tumetenda. Lakini ni nini maana sahihi ya toba? Tunapozungumza na kusema kwamba tunaombea wenzetu toba, tuombe toba na rehema kwa ajili ya jambo fulani, tunamaanisha nini tunapozungumza maneno haya? Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia toba imezungumzwa sana. Kwa mfano tukimwangalia Ezekieli, katika kitabu cha Ezekieli anasema kwamba tubuni na kuyaacha makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatubu na kuacha makosa yetu. Ezekiel 18:30 anasema, kwa hiyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitawahukumu ninyi Waisraeli, kila mmoja wenu kulingana na mwenendo wake. Tubuni na kuachana na makosa yenu yasije yakawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alikuja, Yohana Mbatizaji, sauti iliyosikika kutoka nyikani, naye alisema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 3:2, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Baada ya Yohana Mbatizaji kuzungumza hayo, Marko 1:15, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini habari njema. Petro naye alisema tubuni mkabatizwe. Na Paulo naye akaja akasema anaamuru watu wote kwa kila mahali watubu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kuanzia Agano la Kale, Agano Jipya, watu wanahimizwa kutubu. Lakini ni nini maana sahihi ya toba? Ni nini tunaposema tukatubu, maana yake ni nini? Au maana ya undani zaidi ya toba ni nini? Neno toba katika Biblia linamaanisha ni lile tendo la kubadili nia ya mtu. Yaani unaposema ninaenda kutubu, maana yake ni kwamba uko tayari kubadili nia na mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na toba ya kweli inaanzia wapi? Toba ya kweli inaanzia pale ambapo unaamua kwamba ninabadili nia yangu ya kuamini kile ninachokiamini na kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba ya kweli ni kumgeukia nani? Mungu. Hapo ndipo toba ya kweli inapoanzia, kwa sababu usipotambua kwamba toba ya kweli ni kuanza kumgeukia Mungu, hata utakapotenda dhambi au uovu, huo msamaha unaopata kwa nani? Maana msamaha unatoka kwa Mungu. Kwa toba halisi, maana sahihi ya toba ni ile hali na uwezo wa kuweza kubadili mtazamo wako katika maisha na kurejesha mtazamo huo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chimbuko la toba ya kweli ni lipi? Tukiangalia katika Mambo ya Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toba mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu watanigeukia, ikiwa watu wangu watabadilisha mitazamo yao kuhusu mimi, ikiwa watu wangu wataacha kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Na unapozungumza miungu mingine usifikirie kwamba miungu mpaka kiwe ni kiungu pale. Unaweza ukawa umemgeuza mtoto wako kuwa muungu wako, unaweza ukawa umegeuza mzazi wako kuwa mungu wako, unaweza ukawa umegeuza fedha kuwa mungu wako. Hivi vitu katika maisha tunapovipa vipaumbele zaidi ya Mungu, tayari tunaonesha nia yetu kwa hivi vitu, maana tumeshavigeukia, tumeshageuza nia zetu kwa hivi vitu na tunaviamini hivi vitu kuwa ndio miungu. Lakini Mungu anatukumbusha kwamba tuirejeshe mioyo yetu katika toba ya kweli, tumuelekee yeye. Hiyo ndio toba ya kweli, kuanza kutafuta uso wa Mungu na kuweza kwenda sambamba na Mungu. Hiyo ndio toba ya kweli. Toba sio kuja mbele za Mungu na kutubu tu maovu yako, bali ni kubadilika kwa nia na moyo wako na kugeukia kwa Mungu. Maana unapokuwa umemgeukia Mungu, unakuwa na sababu pia ya kutubu, unakuwa na sababu pia ya kuombea wengine toba. Lakini kama hujamgeukia Mungu, hujabadilisha mtazamo wako, hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tumesema toba ya kweli ni ile Ya kubadili nia yako na mtazamo wako mbele za Mungu. Sio kukuja mbele za Mungu na kuomba tu msamaha. Yawezekana unakuja mbele za Mungu unaomba msamaha, lakini mtazamo na akili yako haijamgeukia Mungu. Kwa hiyo toba ya kweli ni ule uwezo wa kuanza kwanza kumgeukia Mungu na kutafuta uso wa Mungu, kubadilisha mtazamo wako. Maana pasipo Mungu hata kuiacha dhambi hauwezi. Maana Roho Mtakatifu ndio anayekuwezesha kuweza kuiacha dhambi. Lakini toba ya kweli sio hilo tu, sio kubadili nia, bali pia pamoja na kuacha uovu wako. Unapobadili nia yako na mtazamo wako kwa Mungu, na ukishaanza kumfuata Mungu, tayari na mtazamo wako juu ya maovu unabadilika. Unaanza kutafuta uso wa Mungu na unaanza kuchukia maovu na kupenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale tunapobadili mioyo yetu, mitazamo yetu na kuielewa toba ya kweli, kuna faida zinazotokana na mabadiliko haya ya moyo. Tunaona katika Yona 3:10, Mungu alipoona walivyofanya na jinsi walivyouacha uovu wao, akabadili nia yake, akaacha kuwatenda kama alivyokuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapobadili mioyo yetu, nia zetu, tunapomrejea Mungu na kutubu katika toba ya kweli, tayari Mungu anafanyaje? Anaacha hata yale ambayo alikusudia, kwa sababu tunafahamu kwamba mwanadamu anaumbwa, anaishi, baada ya kufa anaelekea nini? Hukumu. Lakini unapoyaacha maovu, unapogeukia uso wa Mungu, tayari Mungu anakuondoa katika ile hukumu. Mithali 28:13 nasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoficha maovu usitarajie baraka. Unapoficha dhambi zako usitarajie baraka. Na sisi tunasema kwamba wote hapa tumeungana pamoja, lakini kila mtu anajua matendo yake ayatendaye mwenyewe anapokuwa wapi? Sirini. Lakini juu ya yote tukumbuke maana sahihi ya toba ni nini? Maana sahihi ya toba ni kubadili mwenendo wako, kubadili nia yako, moyo wako, kuanza kumwelekea Mungu. Na unapomwelekea Mungu, Mungu anakuwezesha katika kuyaacha yale maovu ambayo unayatenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jinsi gani tunaweza kufikia toba ya kweli? Jinsi ya kuweza kuifikia hii toba ya kweli, hatua ya kwanza tunasema ni badili moyo na njia zako na imani yako iwe kwa Mungu. Kama kuna vitu ambavyo katika maisha yako umevipa vipaumbele, badili mtazamo wako. Kama umeamua kumfanya mtoto wako ni kipaumbele, unamwabudu, badili mtazamo, mwelekee Mungu. Kama kazi yako imekuwa ndio Mungu wako, badili mtazamo wako, mwelekee Mungu. Kama nyumba yako ndio imekuwa Mungu wako, badili mtazamo wako, mgeukie Mungu. Hiyo ndio toba ya kweli. Maisha ya hapa duniani ni mafupi sana, kwa hiyo toba ianze kwa kumgeukia Mungu. Hatua ya pili, tubu na ungama dhambi zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema hatua ya kwanza ni kubadili moyo wako na mawazo yako juu ya Mungu. Hatua ya pili ni tubu na ungama dhambi zako zote kwa Mungu. Kama usipofanikisha, kama hujaanza kufanikisha hatua ya kwanza, hatua ya pili huwezi kuifanya. Kwamba kama hujabadilisha mtazamo wako na kumwamini Mungu, dhambi zako unaenda kutubu kwa nani? Ni nani atakaye kurehemu? Kwa hiyo lazima tuanze na Mungu, tutubu na kuungama dhambi zetu zote kwa Mungu. Na pia sio kuziungama tu kwa Mungu, pia tuziungame dhambi zetu kwa sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala kwenye maisha unaweza kukuta ufanikiwi kwa sababu kuna mambo ambayo wewe hujayaungama kwa mwenzako. Umemkosea mwenzako, haujafahamu. Na huwa napenda sana kusisitiza kwamba hata kama unajua kwamba hujamkosea, tafuta urafiki wa kumwambia mwenzako kama kuna mahala nimekukwaza kwa kujua au kwa kutokujua, nisamehe, ili uwe safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu, amini katika habari njema. Marko 1:15 anasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini habari njema. Kumkiri Mungu na kugeuza mtazamo wako kwa Mungu na kuungama dhambi zako haitoshi tu. Msamaha wa kweli na utakaso hutoka kwa Kristo. Kwa hiyo lazima uamini katika habari njema ambayo Kristo aliileta, nao ni kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Kwa hiyo tukaribie huo ufalme wa Mungu. Namba 4 na ya mwisho, hatua ya mwisho, ishi maisha ya utakatifu. Tafuta kuyaishi maisha ya utakatifu. Unayapataje maisha ya utakatifu mbele za Mungu? Unaweza ukarudi pale kwenye namba 3, ukaamini katika habari njema, ukaenda kwenye namba 2, ukatubu na kuungama dhambi zako zote.
Na ukaenda kwenye namba 1, mtazamo wako uwe ni kwa Mungu. Mwabudu Mungu, usiwe na miungu mingine yoyote. Ungama dhambi zako, acha njia zako mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayejua sekunde, dakika inayokuja mbele yetu. Haujui wasaa utakaoitwa, lakini tengeneza urafiki na nani? Na Mungu. Acha kuabudu vitu vingine katika maisha yako. Tambua toba ya kweli ni kumtafuta uso wa Mungu. Toba ya kweli ni kuziungama dhambi zako. Toba ya kweli ni kuiamini habari njema aliyoleta Kristo, na toba ya kweli ni kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa kifupi tu maana ya toba halisi. Tusijisahau tukachanganya hii toba tukajua kwamba tukienda pale mbele za Mungu na kuomba rehema na neema basi inatosha, lakini kuna kumwamini Mungu, kuamini katika hata tunapoenda kuomba rehema, toba na rehema, yeye ndio anayetuwezesha kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu, na Mungu abariki wote walioshika na kulifanyia kazi. Tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Bwana, ukaendelee kutuwezesha katika mioyo yetu tuweze kuiendea toba ya kweli, tukafahamu kwamba toba ya kweli ni kutafuta uso wako. Toba ya kweli ni kubadilisha mtazamo na mawazo yetu juu ya ule uovu ambao tunatenda katika maisha yetu na kukuelekea wewe. Tufungue mioyo yetu, badilisha mioyo yetu iliyo migumu ikawe milaini ya kuweza kutafuta uso wako kila papambazukapo na kila panapo chwea jioni. Utupe fursa ya kusimama tena mbele zako, uwe mvumilivu nasi pale ambapo tunashindwa kutembea katika zile njia ambazo umetuitia sisi kutembea. Ee Bwana Mungu, kafungue mioyo yetu tukaweze kulitafakari neno hili, tukaliweze kulihifadhi ndani ya mioyo yetu ili tusiweze kukutenda dhambi. Endelea kuturehemu, endelea kutujaza uzima wako kupitia mwana wako Yesu Kristo. Endelea kututakasa, endelea kutusafisha na kutuondolea udhalimu wote, tukaweze kutembea katika wewe. Bwana Mungu, endelee kutukumbusha kwamba wewe ndio Mungu pekee, na sisi tunapaswa kukuabudu wewe, na sisi tunapaswa kuweka tumaini letu katika wewe. Tusiviangalie vile vilivyopo mbele yetu na vile ambavyo umetubariki navyo tukaanza kuviabudu hivyo kama wana wa Israeli walivyoanza kuabudu Baali. Tujaze uzima wako, tujaze nguvu zako, tujaze uwezo wako, tukaweze kuiendea toba ya kweli. Tuweze kuitazama toba yako kwa utofauti, tuweze kuipokea toba yako na kupata utakaso wako. Bwana Mungu, katutangulie katika majukumu yetu ya leo, ukituwezesha na kutujaza nguvu, ukituimarisha, kwa maana kazi hii tuifanyayo umetuitia wewe na tunafanya kwa kusudi lako, na umesema kwamba tufanye kama iliyo kazi yako na iliyo timilifu mbele zako. Tujazie nguvu na uweza. Zaidi ya yote, katupe amani na kila mmoja wetu, katupe upendo na ushirikiano kati yetu, tuweze kujenga taifa lililo takatifu mbele yako. Asante Mungu wa rehema, kwa maana utaenda kufanya sawasawa na mapenzi yako kupitia mwana wako Yesu Kristo. Tunaomba haya na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuwezeshe tuweze kutembea na kuishi katika toba ya kweli. Karibisha matangazo.